Boss Shollei alivyosema kwamba sodo hizo wataweza kutumia kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa hivyo ni jambo la kutia moyo. Lakini mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba waathiriwa wa mafuriko zaidi ya 200 kutoka kitongoji duni cha Mororo na kambi ya muda ya Bula Baraka, kaunti ya Tana River, wamefanya maandamano ya kashifu viongozi wanaopinga mpango wa kuhamisha mradhi kwenye eneo ambalo limetengwa na serikali. Waathiriwa hao ambao walitembea hadi ofisi za naibu kamishna wa Bangale walimkabidhi kamishna huyo mkataba wa maelewano. Wanaharakati wanaotetea waathiriwa hao wanalaumu baadhi ya viongozi kutoka eneo hilo kwa kuongoza kampeni ya kupinga mpango huo na kuchochea jamii ili kuleta uhasama kati yao.
Sisi kama wananchi wa sehemu hii, watu wale waathiriwa kitoka Mororo na Ziwani na Bakuyu, ile cluster ndio tunaiunga mkono hii, wananchi waende, maana serikali na county government wako tayari kusaidia hawa wananchi mambo ya mabati na miti ya kujenga.
Tunaunga mkono serikali ya kaunti, tunaunga mkono serikali kuu, watupeleke sehemu salama. Watoto wetu wamekosa kusoma, watoto wetu wanakosa elimu, wanawake wetu wanateseka kwa kuchota maji, kwenda kuvunja kuni sehemu mbali, kwa kuchota maji sehemu mbali. Watoto wadogo wanahangaika kwa baridi, watoto wadogo wanahangaika kwa mbu, watoto wadogo wanakosa elimu msingi. Itakuwaje tukose kwenda kuishi sehemu salama ilhali serikali imetupangia kwa ajili ya watu wachache?
Ile changamoto tumepitia Mororo ni changamoto kubwa sana. Tunaomba serikali atupeleke mahali ambao kwamba maji hawezi akatufikia. Tumetoroka Mororo, tumekuja Bula Baraka, bado maji inatufata. Tunataka kwenda juu zaidi.